Hivi ndivyo ambavyo huwa ninasema ya kwamba mwanadamu anapochukuliwa mimba kwenye tumbo la mama yake, yule mzazi ameaminiwa tu na Mungu kubeba kazi ya ufundi ya Mungu. Haleluya. Mungu amemwamini tu mama aliyempa huu ujauzito. Alimwamini tu baba kushiriki katika nafasi ya kuanza kuumba mwanadamu. Lakini kazi ya kuunganisha huyu mtu ilifanyika na Mungu mwenyewe kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumboni mwa mama yako, nataka nikuhakikishia kwamba aliyekuwa anafanya kazi ya kukuunga hakikuwa kile chakula bora ambacho mama anashauriwa kukila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bali alikuwa ni Mungu mwenyewe aliyekuwa anamtengeneza mtu. Na alipokuwa anamtengeneza mtu, alikuwa anamtengeneza mtu kwa namna ya ajabu, kwa uzuri wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe hapo ulipo umefanywa na Mungu, umeumbwa na Mungu. Tumbo la mama yako lilikuwa ni karakana ya Mungu at the moment. Kwa miezi 9 Mungu alikuwa na jambo la kufanya na wewe. Haleluya. Kwa hiyo tumbo la mama likawa karakana ya Mungu kutengeneza mtu, kumtengeneza mwanadamu, kutengeneza kiumbe ambaye atatoka ili kusudi afanye kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kazi ya fundi mahiri, mikono ya fundi mahiri aliyekutengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikanipa kufikiri wakati fulani, unajua huwa kuna vitu vinaitwaga, vinatengenezwa kwa mikono, vinaitwa handmade. Ulishakutana na kitu ni handmade? Kwa wale waliopata fursa ya kwenda Ulaya, unapoingia dukani kuna vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono, handmade. Na mwisho wa kile kitu, baadhi ya vifaa huwa yule aliyetengeneza anaweka saini yake pale, ili kusudi utakapokinunua kile kitu baada ya miaka mingi sana, unapokiona tu unajua kwamba hiki kimetengenezwa na mtu fulani. Vifaa vyote ambavyo vimetengenezwa kwa mikono huwa vina gharama kubwa sana kuliko vifaa vilivyotengenezwa kwa mashine. Haleluya. Kwa sababu ya uthamani na akili na nguvu ambayo imetumika kuweza kukikamilisha kile kitu. Kwa kawaida handmade products, they are very, very expensive. Very expensive. Sawa sawa, eh? Nikawa najiuliza, how much does it cost kama kitu kimetengenezwa na Mungu mwenyewe? Kama kitu kilichotengenezwa na mwanadamu kinaweza ikawa very expensive, what about something that has been made by God himself? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uumbaji wa mwanadamu kwa mikono ya Mungu haukuishia tu kwenye bustani ya Eden. It never ended there. Ikawa ni protocol ya Mungu kuendelea kumtengeneza mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe siku zote. Kila siku mwanadamu anapoumbwa, it is the work of God. Hallelujah. Think about it. How much is your value? How much is your value? If God put an effort ili kusudi ya kutengeneza wewe, how much is your value? Hallelujah. If you understand your value, you will live your life with purpose. You're not as cheap as what other people say. Wanadamu wanaweza wakakudegrade, wakakushusha kiwango kiasi ya kwamba ukajiona labda sio kitu chochote. Let me assure you, no matter what man says about you, the truth remains ya kwamba ulitengenezwa kwa mikono ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mstari wa 13 anasema uliniunganisha tumboni mwa mama yangu. Mstari wa 15 anasema mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi. Think about it. Nilipoungwa kwa ustadi. Wewe ni kazi ya ustadi, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It's the work of God who did it with his extremely high skills to make you who you are. Sometimes you wake up in the morning and look at yourself at the mirror. When you see yourself there, unaona kazi ya ustadi ya Mungu aliyoifanya. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la pili, mistari hii inafunua ya kwamba wakati Mungu anatuumba, tulionekana na Mungu kabla hatujamalizika, kabla hatujatengenezwa na kukamilika, Mungu alituona. Neno hili maana yake ni nini? Nataka nitumie mfano wa kawaida wa mtu anayejenga nyumba. Ukienda kwa fundi mchora ramani, unamweleza wazo lako la kwamba mimi ninataka nyumba. Atakuuliza nyumba ya vyumba vingapi? Oh, nataka nyumba ya vyumba vitatu. Kubwa sana au ndogo sana, iwe na vyoo vingapi ndani? Utamweleza nyumba yako unavyotaka iwe, iwe na gorofa isiwe na gorofa, utaelezea. Kisha yule fundi anachoanza kufanya, anachora ramani. Amen. Anachora ramani nzuri sana ya nyumba. Siku hizi tena wana teknolojia inaitwa 3D technology. Ukienda pale ukaomba, naomba nione nyumba yangu, mchoro wangu, anaugeuza geuza hivi ule mchoro, unazunguka zunguka. Unaona namna nyumba itakavyokuwa baada ya kuwa imekamilika. Wanaweka na viparking pale vya magari, sio eh? Anakuonyesha jinsi mandhari ya bustani itakavyokuwa, makochi yanatakiwa yakae wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anakukabidhi ile ramani. Ile ramani unapopewa inakupa picha tayari nyumba yangu itakuwaje kabla haijamalizika. Haleluya. Wengine wanaanza kujiandaa hadi furniture za kununua ndani. Hii nyumba inatakiwa kuwa na furniture za aina gani, rangi itakazopaka, all these things, makorokoro yote wanayafanyia kazi. Sawa sawa, eh? Wakati unaanza kujenga nyumba, umenunua kiwanja, unakisafisha, unapeleka mchanga kwenda kumwagwa pale. Ule mchanga kwa mtu wa kawaida ataona lori linasomba mchanga linakwenda kumwaga, lakini tafsiri ya fundi, ule mchanga ni nyumba, ni process ya kuitengeneza ile nyumba ikamilike. Sawa sawa. Unapeleka ule mchanga, unapeleka simenti, wanachanganya, ni kama vile ni uchafu, lakini it's a process ya kutengeneza nyumba ili kusudi ikamilike. Yeye wakati anachangana ule mchanga na simenti, yeye anaona tofali. Wakati tofali zinapangwa, haoni tu tofali ya kwamba zimeunganishwa unganishwa, ule ukuta umesimama, lakini anaiona ile nyumba itakayokamilika baada ya kujengwa. When God created a man, Mungu alipomuumba mwanadamu, aliona mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Alipouona mwisho wa mwanadamu, akaruhusu mwanzo uanze. Haleluya. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili kusudi aje atafutize kitu. God saw your end. Mungu aliuona mwisho wako, ndipo akaruhusu mwanzo wako. Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na mstari wa 10 unafunua character, unaonyesha tabia ya Mungu. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anauona mwisho kwanza, ndipo anautangaza mwanzo wa kitu. Mungu haruhusu kitu kutokea isipokuwa ukamilifu wake umedhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu alikuruhusu wewe kukutengeneza, aliona kazi ambayo utakuja kuifanya, ndipo akakutengeneza mtu unayefanana na wewe, ili kusudi uje uitende kazi anayokusudia wewe uikamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujaumbwa tumboni mwa mama yako, wewe unakumbuka wakati Mungu anaongea na Yeremia, anamwambia nimekuita ili kusudi uwe nabii wa mataifa. Yeremia akasema mimi ni nani? Mimi ni mtoto tu, siwezi kufanya hii kazi. Mungu akasema kabla haujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nalikuchagua ili kusudi uwe nabii katikati ya mataifa. Manake ni kwamba kabla Mungu hajaruhusu mwanzo kuanza, anauona mwisho kwanza, ndipo anauruhusu mwanzo utokee. Mungu aliona mwaka 2021, akaona kwamba kutakuwa kuna kazi mahali fulani, wakati fulani, miaka mingi iliyopita, sawasawa na umri wako, kabla haujafanyika tumboni mwa mama yako. Mungu akaona ya kwamba mwaka 2021 hii kazi itafanywa na nani? Akaamua kutengeneza mtu ndani atakayekuja kuifanya hiyo kazi mwaka 2021 baadaye. God does not make a mistake. Hallelujah. Sijui kama unanielewa vizuri. Ngoja niongee kwa namna hii. Niliwahi kusema, sijui kama ni hapa au sehemu nyingine, lakini hivi ndivyo wanasema. Hakuna fundi stadi yoyote anayeweza kutengeneza kitu ambacho hakina kazi, ili kusudi labda kitakapokamilika ndipo anaanza kutafuta kitafanya kazi gani. Ulishawahi kukutana na fundi wa jinsi hiyo? Hayupo. Kila fundi anapoanza kutengeneza kitu, anatengeneza kitu chenye kazi, ndipo anakidesign kile kitu ili kusudi kiweze kufanya ile kazi kinachotakiwa kufanya. Uimara wa kile kitu, jinsi kinavyoonekana, jinsi kitakavyofanya kazi, atumie material gani, kinategemea sana kile kitu kinakwenda kufanya kazi gani. This is exactly how God created you. Anasema sikusitirika wakati ninaumbwa kwenye tumbo la mama yangu, wakati mifupa yangu inaunganishwa. God saw you. Na alikuumba hivyo ulivyo exactly for the purpose that he wants you to fulfill. Kusudi lile ambalo Mungu anataka wewe ulitimize, ndivyo akakutengeneza wewe uwe hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Your feelings, hisia zako, emotions zako, namna unavyoongea, namna unavyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo una smile, jinsi unavyofanya kitu, haikuwa kwa bahati mbaya. Mungu alikutengeneza makusudi ili kusudi utimize kusudi chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Do you understand me very well? Haukuja pasipokuwa na kazi. Tatizo kubwa tulilonalo ni kufahamu kusudi ambalo Mungu ametuitia. That's the biggest problem. Lakini tatizo lingine kubwa sana la wanadamu tulilonalo ni kutaka kuwa kama wengine. Hivi ndivyo namna ambavyo watu huwa wanafanya, na wewe unataka kufanya kama mtu mwingine anavyofanya. Lakini God did not create you. Mungu hakukuumba ili kusudi ufanye kama mtu mwingine. Kila mmoja alimuumba kwa kusudi lake mwenyewe. Alimuumba kwa namna yake kulingana na kile kitu anachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haukuumbwa ili kusudi ufanye kitu fulani kama mtu mwingine. Uliumbwa ili kusudi ufanye kitu maalum, kwa njia maalum, kwa uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako. Ukitaka kuharibu uwezo ambao Mungu ameutia ndani yako kukamilisha jambo, ni ufanye kitu kama mwingine. Kwa sababu haukuwa destined, haukutengenezwa kwa ajili ya kufanya kitu kingine. Kule utaonekana kuwa dhaifu. Ukisimama kwenye destiny yako, kwenye kile kitu ambacho Mungu alikukusudia kukifanya, utakuwa na nguvu za ajabu na uweza usiokuwa wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So jinsi ulivyo ni Mungu alikutengeneza kwa kazi maalum. Haleluya. Haleluya. Vijana wanaosimamaga na kutaka kuwa kama mtu mwingine, you are making a very big mistake. Extremely big mistake. Kosa kubwa sana la kutaka kufanana na mwingine. Na mara nyingi ukitaka kuwa disappointed, kukatishwa tamaa kabisa, unapotaka kufanya kitu kama mwingine na unashindwa kufanya kile kitu kama yule anavyofanya, unaona kwamba wewe huwezi. Lakini ni kwa sababu tu Mungu hakuweka nguvu ndani yako ya kufanya vile ambavyo yule anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu aliutangaza mwanzo baada ya kuona mwisho. Baada ya kuona mwisho. Chochote kinachotokea katikati is just a process. Ukikaa na ukatulia kwenye kusudi la Mungu na uongozi wa Mungu, nataka nikuhakikishie mwisho wako umehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu Mungu anasema, najua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo mema ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kusoma Biblia ya Kiingereza inasema to give you an expected end. Mwisho uliotarajiwa. Ni nani aliyeutarajia huo mwisho? Ni Mungu anautarajia huo mwisho kutoka kwako, kwa sababu aliuandika kabla mwanzo wako haujaanza. Haleluya. Kuna mwisho ambao Mungu anautarajia kwa ajili yako. Na anasema pasipo imani, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Tafsiri ya hili neno kumpendeza ni kufikia matarajio. Hili neno lililotumika Kiswahili limetumiza kumpendeza. The meaning of this word ni kufikia matarajio. Matarajio ya nani? Usipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake usipokuwa na imani hauwezi ukafikia matarajio ya Mungu juu ya maisha yako. Vitu vinaweza vikatokea katikati, lakini ni mchakato wa kufikia mwisho ambao Mungu aliutangaza kabla mwanzo wako haujaanza. Haleluya. Na hapo watumishi wa Mungu, siongelei habari ya mafanikio wala kuendesha gari kubwa wala kuwa na kazi nzuri wala kuishi kwenye mansion. Ninaongea habari ya kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu hapo ndipo ambako wengi tumeikosea Injili. Sababu tumefikiria kwamba Injili ni kuongea habari ya mafanikio. Seek ye the first the kingdom of heaven, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Maana yake nini? Yesu anayatofautisha mambo mawili, ufalme na hayo mengine. Kusudi ambalo Mungu amekuitia haliunganishwi na mafanikio ya damu na nyama. Unaweza ukalitumikia kusudi na ukafanikiwa kimwili, lakini si lazima ya kwamba unahitaji mafanikio ya kimwili ili kusudi ulitumikie kusudi la Mungu. These are two different things. Hallelujah. Lakini ninajua ya kwamba kama ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, lazima Mungu atakufanikisha hata kimwili. Petro alimuuliza Yesu, hivi Bwana, sisi tulioacha vyote tunapata nini? Yesu akamwambia, ninyi mlioacha vyote mtapata mara 100. Sema duniani na wapi? Alafu kuna sehemu nyingine watu tunaacha. Mungu pia akasema na nini? Na udhia. Sasa ule udhia waga tuuongelee. Tunapenda tu kubarikiwa mara 100. Hallelujah. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Paulo anaandika, anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Haleluya. Neno hili ukilisoma kwa upana wake unaelewa ya kwamba Mungu hakutuumba kusudi tuje tu innovate sisi wenyewe, tuwe innovative. Mungu alituumba akiwa ametupangia kitu. He wants us to follow his instructions. Anataka sisi tufate maelekezo yake. Na unajua wanadamu ni wazuri sana kuwa innovative. Yeah? Tumetengeneza vitu. Na bwana, hiki kitu hakifanyi sasa hivi kazi. Ngoja tutengeneze kingine. Unajua utumishi wa siku hizi sio kama utumishi wa zamani. Tokea awali Mungu aliumba matendo ambayo ana expect wewe utembee nayo. Think about it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ombi kubwa sana la mwanadamu, ombi kubwa zaidi linalotakiwa kuomba, na hasa vijana, Mungu nionyeshe mapenzi yako. Mungu nifunulie njia zako. Mungu nifunulie makusudi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo ile Zaburi ya 139 tuliyosoma mstari wa 13 hadi 16 unafunua ni kwamba Mungu ametuamria siku zetu kabla hazijaanza. Anasema mstari wa 16, anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Hallelujah. Can you believe it? Ya kwamba when God created you, he also purposed the days that you will live. Kuna mambo mawili hapa ambayo sitaki kwenda in details sana, lakini kuna kusudi la Mungu la pamoja. Biblia inasema mwanadamu ataishi miaka 70 akiwa na nguvu miaka 80, si ndio? Halafu wengine watu nasema ukizitii, ukimtii, ukimheshimu baba yako na mama yako, siku zako zitakuwa nyingi, labda Mungu atakuongezea siku. I mean, that's the general purpose of God, sio eh? Ni eneo, ni knowledge, ufahamu wa jumla wa siku za mwanadamu. Lakini kuna kusudi la Mungu ambalo limefungamanishwa na wakati. Wakati fulani ukipita, kusudi fulani la Mungu juu ya maisha yako linakuwa limepotea. Kuna vitu ambavyo Mungu anakutarajia uvifanye. Alikuumba uvikamilishe. Usipovikamilisha kwa wakati ambao Mungu aliukusudia, that purpose it's wasted. Kitu ambacho Ibilisi anakifanya na maisha yetu, anataka kutuondoa, kutuderail, kutuondoa kwenye lile kusudi, ili kusudi tupoteze siku nyingi ambazo Mungu alizikusudia sisi tuwe effective, tuwe watendakazi kwenye ufalme. Think about it. Watu wengi sana wanasema, kwa mfano, ukiwaambia kuhusu utumishi, nakwambia najua nimeitwa kwenye utumishi, lakini ngoja kwanza ni staafu. Nikistaafu nitamtumikia Mungu. Ya? Unaelewa nini kinatokea kwenye ile miaka kabla hujastaafu? You're wasting The ears that God gave you. Na mimi wanawaambia watu hivi, nani nishaga waambia nyinyi ya kwamba Mungu anapendaga tu scraper yeye, yani ukishastaafu ndio uende kumtumikia Mungu. Ha? Ule vyote duniani kwanza. Ukimaliza wakati umechoka, miguu haifanyi kazi vizuri, ndio unasema sasa naenda kwenye utumishi. Do you think Mungu alikusudia hilo kwenye maisha yako? Ha? Umtumikie ukiwa umechoka? No, it's not true. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaheshimu sana watu ambao wanajiinvolve kwenye utumishi wakiwa bado wako kazini. Na mfano mzuri ni kwa baba wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Serve God now. Usisubiri ukiwa umezeeka. Haifanyi kazi hivyo. Sijui nilikuwepo hapa ndo nilikuwa nahubiri siku ile nikamwambia, hebu tazama watu wote ambao Mungu aliwaita. Halafu njoo uniambie nani alimuita mzee akiwa mzee. Soma Biblia yako vizuri. Halafu tazama watu wote ambao Mungu aliwaibukia akawaambia nimekuita. Sawa sawa eh? Halafu weke hesabu yako sawa sawa, aliyowaita vijana na aliyowaita wazee. You will be surprised. You will be surprised. Utashangaa ya kwamba kumbe Mungu anataka kutumia vijana. Hallelujah. So your numbers were counted. Your days were counted. Dhana hii inaeleza kitu kimoja cha msingi sana. There are days, kuna siku ambazo mtu anaweza akawa useful. Sawa sawa eh? There are days ambazo mtu anaweza akawa useful. Kuna days zingine kule kutumika kunapungua thamani. Na mimi nikwambie tu, hii haihitaji ufunuo. Tukisema tunahitaji wainjilisti kwenda kushuhudia, sawa sawa. Hivi nani anaweza kuwa na nguvu ya kutembea kutoka Mwanjelwa akafika mpaka Uyole anashuhudia watu humo barabarani njiani? Ni mzee au ni kijana? Eh? Ni kijana, si ndio eh? Tukiwa tunataka watu, tukasema jamani, tuna ujenzi wa kanisa, lakini tunahitaji watu wa kuja kufyatua matofali. Hatutaajiri mafundi, tunahitaji watu wa kusaidia kufyatua matofali, si ndio? Fundi atatusaidia kuchangana ratio. Halafu atachanganya ule mchanga, simenti na mchanga, sio eh? Wafyatuaji wa kubeba na kwenda kufyatua matofali, watu tutakapokuwa tunajenga ukuta, watu wa kusaidia kubeba tofali na kumpa fundi. Hivi tutahitaji wazee au vijana? Tatizo tulilonalo sasa hivi, ukiita watu nyumbani mwa Bwana kufanya kazi, watakuja wazee, vijana hawatakuja, au vijana wachache sana. Na kila mmoja ana sababu, we are busy, sio eh? Halafu wale wazee utasema ni kwa sababu wao si hawana kazi. Siku hizi tunalazimika kanisani kuwa na gharama kubwa sana ya kufanya projects fulani, kwa sababu watendakazi ambao Mungu ameweka, ameinvest kwao, hawapatikani kanisani. Sijui kama ninyi mnalipa mtu wa usafi hapa. Mungu awabariki sana. Zamani kwa mfano kusema tunamlipa mtu wa usafi kanisani kilikuwa kitu hakipo, sio eh? Kwa nini? Kwa sababu vijana tutaenda nyumbani mwa Bwana kufanya usafi.
Sijui kuna miti ya kukata, nyasi zimeota sana. Ilikuwa ifanyiki kwa sababu kuna kijana atakuwepo kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatie wivu guys, ili kusudi kanisa lirudi mahali pake, ni lazima tunyanyuke, tuwe na wivu na nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi, siku ambazo tunazo zimehesabiwa. Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 na 12, nimesoma hapo mwanzoni, anasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi. Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu. Neno hili kuzihesabu siku zetu sio kucelebrate birthdays, no. Kuzihesabu siku zetu kuna maanisha kutumia siku zetu kufanya kitu ambacho kina manufaa kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka umeumbwa kutimiza kusudi maalum. Kila siku inayopita hujatimiza kusudi la ufalme, umepoteza siku ambayo Mungu angeitumia, aliikusudia juu ya maisha yako. Yohana sura ya 12 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Always, kila mmoja ana wakati wa mchana na wakati wa usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Young person, rafiki yangu nisikilize. Don't waste time. Kama kuna kitu kibaya kwa kijana kufanya ni kupoteza muda. Roho ya kuahirisha kitu, nitafanya kesho. Leo nimebanwa sana, tafanya kesho. Kesho ikifika, nilikusudia kufanya lakini naona leo mambo yangu hayajakaa vizuri, tafanya kesho. Kupostpone kila siku, kila siku, kesho, kesho, kesho. Hicho ni kitu kibaya sana ambacho unaweza kukifanya. Nisikilize, huwa ninasema hivi ya kwamba fanya kitu leo vizuri sana kwa uwezo ulionao leo. Fanya kitu sasa hivi kwa uwezo ulionao sasa. Do your best. Kinaweza kisiwe kizuri sana kama ambacho Dr. Maboko amekifanya, lakini it can be your best at your level. Kwenye nguvu yako, kwenye kiwango chako, ndio kitakuwa kitu bora ulichokikamilisha. Usisubiri kuwa kama mtu fulani ili kusudi uanze kufanya kitu fulani. There is always an opportunity to do something. Always. Hakikisha tu umekifanya kwa kiwango chako chote, hicho kidogo ulichoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Kama kuna kitu nyumbani mwa Mungu cha kufanya, kifanye sasa hivi vizuri. Fanya kwa uwezo wako sasa hivi, lakini vizuri. Sema mimi unajua siwezi kuhubiri kama anavyoweza Dr. Chacha. Kwa hiyo mimi nasubiri Mungu akishaniinua mpaka hapa. Hivi unajua tulikotoka? Unajua mimi siwezi kuimba kama Caleb, lakini napiga mazoezi kwanza chumbani. Haleluya. Nilikuwa nawaeleza siku moja vijana fulani. Nikawa nawaambia Kuna wakati ambao mambo unajua tukisemaga wakati mwingine waga unaweza kufikiri tunadanganya, ambao tumetembea kwa miguu, umekaribishwa mtumishi wa Mungu na mkutano wa Injili, lakini huna nauli ya kwenda kwenye mkutano. Leo ingekuwaje kwa uhubiri wa leo? Tungesema, "Hello, sasa mhubiri mnamwachaje? Mbona hata usafiri haupo?" Sio eh? Kanawaambia tumetembea kwa miguu na sio karibu, mbali. Sawa eh? Ukishafika karibu na mkutano unafuta viatu vyako vizuri vumbi. Sio? Unapanda madhabahuni. Unapiga injili, unashuka chini. Wakati huo hujui unarudi vipi nyumbani. Kwa unajua njia ya kurudi nyumbani haijafungwa, sio eh? Wewe unarudi kwa mguu. Ama atokee mpendwa akwambie, mtumishi wa Mungu, njoo nikupe lift. Sio eh? Otherwise unarudi nyumbani. Lakini at that particular moments hausubiri mpaka ufike mahali uweze kusema, yani na crusade yote hii nitembee kwa mguu. You don't wait that moment, sio eh? Kwa sababu wakati utakuja ambako Mungu atakuinua at that particular level. Lakini kwa wakati na kwa sehemu unayoweza kufanya, do your best. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa vizuri. Labda ni kwa sababu tuko kwenye kizazi kinachoenda kasi sana siku hizi. Kizazi cha .com. So fast. Nilivyojiunga timu ya Praise and Worship nakumbuka mwaka 2002, nilikaa miezi 6 bila kuhudumu. Sio eh? Maybe more than that. Lakini kila siku unakwenda kwenye mazoezi, unafanya mazoezi. Jumapili hakuna kuhudumu. Do you understand? Unaelewa hicho kipindi kinamaanisha nini? Saizi leo kweli mtu anaweza akajiunga praise alafu akakaa miezi 6 hajahudumu. Anaacha, sio? Sema yani mimi wananiweka benchi. Lakini for every time that passes there is a purpose. Kwa kila muda unaopita kuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hatuachi kumtumikia Mungu kwa sababu tunatafuta wasaa mzuri. Ukikaa kutafuta wasaa mzuri unaokufaa, hutakuja kumtumikia Mungu. Ndio sababu Biblia inasema kuweni tayari wakati unaofaa na usio. Think about wakati usiofaa ni upi? Hatuwezi kusubiri kumtumikia Mungu kwa sababu tunataka tuwe tunajaza uwanja kama Reinhard Bonnke. Ndio unasema mimi ni mwinjilisti sasa naweza kuanza. Sio eh? Kabla hajajaza uwanja kuna mahali alikoanza. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na watu 8 ambao hata mmoja hakuna aliyeokoka. God, Mungu, hakuna siku zinazotusubiri watumishi wa Mungu. Do you understand me? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninalipenda neno hili kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Hekima inatafsiriwa kwenye nini? Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kusoma Biblia ya Kiingereza inasema saving the time. Jinsi yoyote ile iwe. Yaani nataka niongee hii vizuri kusudi tuelewane, kwa sababu vijana hapo ndipo ambapo huwa tunakosea. Hakuna wakati mzuri utakaokuja wa kumtumikia Mungu kuliko sasa. Hakuna wakati mzuri wa kumtumikia Mungu kuliko wakati ulionao sasa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu kinachofaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakikisha kuna kitu ambacho unafaa kwa sababu unakifanya kinachofaa ufalme wa Mungu, kwa sababu we don't have time. Biblia inasema Ibilisi anafanya kazi kwa nguvu kwa sababu anajua anao muda mchache. Hivi sisi tunao muda mwingi tumeutoa wapi? In the spiritual realm there is no time. Katika ulimwengu wa roho hakuna nini? Hakuna muda, haupo. Haupo. Unataka kumtumikia Mungu? Serve God now. Do you understand me? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hakuna kitu kinachoweza kumfanya Mungu akatabasamu juu yako isipokuwa kutimiza kusudi lake. Hakuna kitu kitakachomfanya Mungu akufurahie kama kutimiza kusudi lake. Baba anampenda mtoto aliyemtii. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anamfurahia mtoto anayemtii. Na Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 14, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hakuna lugha ya kumwonyesha Mungu ya kwamba tunampenda isipokuwa kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 64 mstari wa 8. Mungu alipokuumba akakutengeneza hivyo ulivyo, akakufanya hivyo ulivyo, alikuumba kwa kusudi. Isaya sura ya 64 mstari wa 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu. Sasa sote tu kazi ya mikono yako. Geukia jirani yako mwambie wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Lakini kazi ya uumbaji wa Mungu iko hivi. Kazi ya uumbaji wa Mungu si ya mara moja. It's continuous. Inaendelea. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, Mungu anamwambia Yeremia aende kwenye nyumba ya mfinyanzi. Na sababu ya kumwambia Yeremia aende kwenye nyumba ya mfinyanzi ilikuwa ni atazame tu mfinyanzi anafanya nini, ili kusudi Mungu aongee na taifa la Israel. Anasema Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza, nitasoma hapo na hapo ndipo tutakuwa namalizia siku ya leo. Anasema neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Mstari wa 3, basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5 anasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israel, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi kama vile, siwezi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu atendavyo, asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mikono yangu, e nyumba ya Israeli. Kazi ya kutengenezwa kuwa kitu kinachomfaa Mungu sio kazi ya mara moja, ni kazi inayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hajamalizana na wewe bado.
Amen. Mungu hajamalizana na wewe bado. Mungu bado anaendelea kukutengeneza siku hadi siku. The biggest problem ambalo linatokea katika process ni kwamba mara nyingi sana udongo unapoteza mwelekeo. Chombo kinaharibika mikononi mwa mfinyanzi. Sasa neno hili maana yake ni nini? Nisikilize kwa makini. Katika mchakato wa kutengenezwa kuwa mtu mkuu, ndipo uharibifu hutokea. Nakumbuka mchungaji wangu mmoja, rafiki yangu, aliniambia neno moja ambalo lilikaa kwenye moyo wangu siku zote mpaka leo. Akaniambia, Chacha, you have to be careful. Sababu rising time are the falling times. Nyakati za kuinuka ndizo nyakati za kuanguka. Mungu anatumia mfano huu kuelezea nyumba ya watu wake ambao anawakusudia kufanya kitu. Kuna nyakati ambazo Mungu anakutengeneza kuwa kitu fulani, lakini kwa sababu moja au nyingine unaharibika na kutaka kuwa kitu kingine. And these are the things that kwenye utumishi wowote ule na mtu yote anayekupenda, ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba kuna wakati ambao mtu anapaswa aonywe. Sababu kwenye nyakati za kukua kwenye utumishi ndizo nyakati ambazo watu wengi wanapoteza utumishi. Nyakati za kutengenezwa kuwa chombo cha thamani ni nyakati ambazo kama haujakaa vizuri unaweza ukabadilika na kuwa chombo kisichokuwa na thamani. Wakati Mungu anakuinua ndipo wakati ambapo kiburi kinaingia. Wakati ule wewe ni muhimu sana kanisani, ndiko ambako unasema kwa sababu mimi ni muhimu, hawezi wakafanya bila mimi. Kwa unasubiri upigiwe simu, ubembelezwe, ubembelezwe, ubembelezwe. Kwa nini? Kwa sababu umeshajisikia kwamba you are important. Wakati ambako unahisi ya kwamba wewe ni muhimu sana na bila wewe kuna kitu hakiendi, ndio wakati huo unasema sasa hapa nilipeni hapa. Kazi yangu ni muhimu sana, lakini hata mimi natumika madhabahuni, kwa na mimi nahitaji mkate. Sio? So when nawaambia, the moment you think, unagundua kwamba kuna kazi fulani haiwezi kufanyika bila wewe, huo ndio wakati wa wewe kufanya sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukigundua kuna kazi ndani ya nyumba ya Mungu haiendi bila wewe, ndio wakati wa kufanya sana, kwa sababu ile kazi inakutegemea wewe. Ndio wakati wa kusema nisipoenda mimi hamna mtu mwingine anaweza. Ukigundua hivyo, usibaki nyumbani, nenda. Mungu anakuhitaji na amekupa skill hiyo kwa sababu ya wakati kama huo, na amemnyima mwingine yeyote ili kusudi wewe uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo vijana wengi wakishagundua kwamba wao ni muhimu, they go back. Wakati Mungu ameinvest resources zake kukutengeneza, ndio unachagua kuharibika. Kwenye huu utumishi, ninajua mchungaji yoyote ameshawahi kukutana na kitu kama hicho. Kisha kuwa mtumishi, hivi vitu nakutana navyo sana. Sasa fulani yuko wapi? Think about it, my brother, my sister. Ukishagundua, narudia, ukishagundua ya kwamba kazi hii inakupasa, ifanye kwa bidii kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
Kwa kuna nyakati ambazo wakati Mungu yuko kwenye mchakato wa kututengeneza, kuna nyakati ambazo tunaharibika. Kuna nyakati ambazo Mungu anatuchakata kukufanya kuwa chombo ambacho kinafaa kwa ajili ya heshima, lakini katikati kuna vitu vinatokea vinakuharibu. Kesho nitaongea vitu gani ambavyo vinaweza vikakusababisha vikawa kikwazo kwako usiweze kumtumikia Mungu. Lakini this is something that you need to take care of in your life. Be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Rising time, nyakati ambazo watu wanainuka ndizo nyakati ambazo watu wengi wanaanguka. Lakini kabla haujafaa kuwa chombo kinachofaa kufanya kazi fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba utapita kwenye mchakato wa kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kazi haitaisha siku moja. Haitaisha siku moja. Kwa unapoona kwamba Mungu anaendelea kukutengeneza ndani, ni lazima uwe mnyenyekevu kwenye ile process, kwenye ule mchakato wa kutengenezwa. Kwa bahati mbaya sana, mchakato wa kutengenezwa kuwa chombo huwa sio mzuri. Kila mmoja anapenda matokeo, wachache wanaopenda kupitia mchakato. Wakati Mungu anataka kukubendi kushoto, wewe unataka kubendi kulia. Wakati Mungu anataka kukutengeneza kwa namna fulani, kuna namna ambayo tayari wewe unayo. Ngoja niongee mifano mitatu mikubwa. Namba moja, nimesema kwamba Mungu amekuumba kwa makusudi yake na amekuumba maalum kwa ajili ya kazi fulani. Nguvu ulizonazo, vipawa ulivyonavyo, neema ambayo unayo ni maalum kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize. Wakati Mungu anakutengeneza maalum kwa ajili ya kusudi lile alilokuumba, wengi sana wako busy, wameconcentrate kwenye vitu ambavyo si kusudi la Mungu. Wako busy, wameconcentrate kwenye vitu ambavyo si vile ambavyo Mungu anakusudia uvifanye. Ndio maana huwa nasema, nilishawaambia hapa ya kwamba mstari ambao kwangu mimi ni mstari ninaopenda sana ni Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Mstari wa pili, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kuyajua yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo hakika ya kumpendeza. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambayo wanadamu wote wanafanya vitu vyao. Kuna namna ambayo Mungu amekutengeneza wewe ufanye. Kuna namna ambayo wahubiri wengine wanahubiri. Kuna namna ambayo Mungu amekufanya wewe uhubiri. Kuna namna ambayo waimbaji wengine wote wanaweza kuimba. Kuna namna ambayo Mungu amekutengeneza wewe uimbe. Kitu kikubwa kinachoharibu vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu ni sisi kuwa busy kuconcentrate kufanya vitu ambavyo Mungu hajatukusudia kufanya. Watu wengi sana wanaweza kuambia siku hizi ukitaka kufanikiwa usifanye hivi. Hivi bwana ndio unaweza kutoka. Ulisha kusikia ile neno eh? Ukifanya hivi utatoka. And then watu wasiokuwa na hekima wakajua kwamba God has given me a special mission. Anasikiliza kufanya ili kusudi naye atoke. Unajua kinachotokea? Wakati Mungu anakutengeneza unaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is a special way that God wants you to do something. Listen for it. Nilikwambia mwanzoni kwamba kama kuna kitu unachotakiwa kuomba ni Mungu ayafunue makusudi yake juu yako. Very important. Very important. Namkumbuka Samsoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 13. Samson alikuwa ni mtoto aliyezaliwa kwa neno la Mungu. Na Mungu alimpa mama yake maelekezo maalum ya jinsi ya kumlea tangu akiwa tumboni mwa mama yake. He was a child, alikuwa ni mtoto aliyetokana na neno la Mungu mwenyewe. Samsoni alipozaliwa, pamoja na kwamba wazazi wake walijitahidi kumwongoza, Samsoni akachagua njia yake mwenyewe. Kwa namna ambavyo ilikuwa ni kawaida ya siku zile, kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na maguvu, alikuwa na uweza, alikuwa anaweza akafanya kitu chochote. Wafilisti walikuwa na watawala wa Israeli. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa ni watumwa, Wafilisti walikuwa ni watawala. Ulipofika wakati wa kuoa, Samsoni akasema mimi ninaoa katikati ya Wafilisti. Kwa sababu ya pride ya kwamba mimi nina nafasi, siwezi kuoa mtu mwa mwenzangu, nitaoa miongoni mwa bwana zetu. All right. It was a great pride kwa Samsoni. Kilichomwangusha Samsoni ilikuwa ni kwa sababu alishikamana na wale watu, na kwa sababu alifikiri ya kwamba hii ndiyo njia nzuri ya mimi kufanya. All right. But if you read the Bible, I don't believe kwamba huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu juu ya Samsoni. Ninasoma sehemu moja tu. Mara ya kwanza alimpenda mtu wa Wafilisti kwa sababu Mungu ndio aliyetengeneza jambo hilo. Wazazi wake walivyomkemea akakataa. Sio? Lakini in any other place, the chochote kile ambacho Samsoni alifanya hakikuwa kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia juu yake. Na mpaka Delila, mnasoma sasa mnafahamu. Delila akamdanganya, akamnyoa nywele, everything, si ndio? Mpaka akapoteza nguvu. Do you think ya kwamba it was a plan of God ya kwamba aiwaokoe Israeli kwa yeye kufa siku ya mwisho? It wasn't like that. Sio? Lakini God was there with him. He thought, okay, kwa sababu ya mazingira yaliyopo, this is what I can do. Yeah? Be very careful. When God has given you an assignment, make sure the assignment that God has given to you is exactly what you're doing. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine huwa ninasema hivi, kanisani kuna kazi nyingi. Sawa sawa? Zipo kazi nyingi sana kanisani. Unaelewa kwamba sio kila kazi lazima ufanye. Si unafahamu sio kila kazi lazima ufanye. Kuna kazi ambayo Mungu amekupatia. Kuna kazi ambayo Mungu amekupa. Lakini haifai kutamani kazi ambayo Mungu hajakupa. Sio? There is something that God has given to you. Unaweza ukadhani ni kitu kikubwa au ukadhani ni kitu kidogo, lakini there is something that God has given you. Hauwezi ukafanya kila kitu, you can't. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna uwezo. It wasn't the will of God ya kwamba wewe ufanye kila kitu. Let me finish here. Kitu kikubwa kinachoweza kumharibu mtu anapokuwa kwenye mikono ya Mungu ni kutenda uovu. Dhambi kwa tafsiri nyingine. Yeremia sura ya 10, sura ya 18 mstari wa 10, Mungu anasema na Yeremia juu ya taifa la Israeli, anasema ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, nitaghairi nisitende mema yale niliyoyaazimia kuwatendea. Think about it. Mungu anasema ikiwa watu hao watatenda uovu, kwa hiyo mimi ninaghairi kile kitu ambacho nilikuwa nimekiona kwa ajili yao in the future, mbele nitaghairi, sitakifanya. Kwa kama kuna kitu ambacho kinaweza kikakuondoa kutoka kwenye mstari wa Mungu, kitu kikubwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Na hiki ndicho ambacho tangu mwanzo Ibilisi alishindana nacho. Oh, kama Eva asingekubali kumwasi Mungu, unadhani mwanadamu alikuwa ni mtu wa kawaida jinsi hii? No, it wasn't. Anasema ikiwa utatenda maovu, kwa hiyo mimi yale ambayo nimeyakusudia mbele yangu, nimeyakusudia kwa ajili yako mbele, hayo nitaghairi nisiyatende. Everybody desires the great future. Kila mmoja katikati yetu, sio eh? Ukiongea na kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja anatamani utumishi mkubwa, anatamani atumike ndani za Mungu, anatamani atumike ndani ya nyumba ya Mungu, anatamani kutumika katika viwango vikubwa. But one thing, one thing, one thing, dhambi. Dhambi ndio kitu kikubwa kinachomtoa mtu kutoka kwenye makusudi ya Mungu na kumfanya afate makusudi yake. Timotheo wa pili sura ya 2 kwenye ule mstari ambao umenipa. Hii ndio sababu ya neno la Mungu kusema. Anasema basi mtu, 2 Timothy, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao. Hao akina nani? Anawataja kuanzia mstari wa kwanza. Anasema atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Nini kinachoweza kukitengeneza chombo kuwa kazi iliyo njema? Purity, usafi. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Ikiwa utajitenga, ikiwa utajitakasa na kujitenga na hayo, utakuwa chombo kilichotengenezwa chenye heshima, kifaacho kwa kila kazi iliyo njema. You get it? Shauku yako yote ya utumishi ni lazima iambatane na usafi. Tatizo linalotufanya tushinde kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu na utumishi wetu kuwa wa kawaida sana, it's because of sin. Dhambi inaturudisha nyuma kiasi kikubwa sana, kwa sababu inamzuia Mungu asitende kazi na sisi. If you want to see God is using you, oh, Mungu anatarajia kumtumia kila mtu. Lakini utakatifu unakupa nafasi ya kutumika kwenye viwango vya juu sana. Usafi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu anamtumia mtu wa jinsi yoyote na aina yoyote ili kusudi kusudi lake liweze kutimia. Lakini mtu asikudanganye, kuna tofauti ya kutumika katika nafasi ambayo wewe si msafi na kuna tofauti kubwa sana ya kutumika katika nafasi ambayo wewe ni mtakatifu. There is a difference. I assure you there is a difference. Kuna namna ambayo dunia inafanya, kuna namna ambayo Mungu anataka ufanye. Remember, Mungu anakutengeneza kuwa chombo kizuri, chombo kinachofaa kwa ajili yake. Lakini anapokutazama pia anaona kuna uchafu ndani yako. Kama kuna kitu kinachoharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako, is sin. Sin destroys the purpose of God in our lives. Tangu bustani ya Eden ndivyo ambavyo inafanya hata sasa. Tangu bustani ya Eden ndivyo ambavyo inafanya hata sasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anasema chombo kinachoharibika yeye anakifinyanga tena kama jinsi aonavyo yeye. Hii inanipa tumaini ya kwamba hata kama kuna sababu itatokea kwenye maisha yangu ikafanya mimi niharibike, lakini Mungu hawezi akanikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yoyote anaweza akakukatia tamaa, lakini Mungu hawezi. He will always try again.
Atakufinyanga upya uwe kwenye chombo ambacho anaona vema ya kwamba unaweza ukafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikatokea ya kwamba kuna wakati ambako ulianguka na ukawa disappointed, ndio inawezekana ikatokea. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hatukatii tamaa. Ukiuliza watu wengi grafu zao za wokovu na za utumishi utaona zilipanda juu zikashuka. Lakini God is faithful. Hallelujah. Mungu hatuachi. Mahali ambako tunaharibika yeye anatutengeneza tena, tunakuwa vyombo vipya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is faithful. God is faithful. Nataka nikukumbushe neno moja kwamba wewe ni chombo kilichoumbwa maalum kwa ajili ya kazi fulani. Don't forget that. Usisahau hilo. Haukuumbwa ufanye kazi yoyote. Uliumbwa ufanye kazi maalum. Nataka ukumbuke neno hili la pili, ya kwamba mchakato wa kukutengeneza haujaisha. God is still making you into something. Mungu bado anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Mungu bado anakutengeneza, usisahau. Na ikitokea kwamba ulikuwa umeharibika, bado uko mikononi mwa Mungu. Wewe ni udongo kwenye mikono ya Mungu. Na mfinyanzi kwa kuwa bado anafinyanga, hajaacha. Atakufinyanga tena kuwa chombo kinachomfaa. He will not stop. Hebu tusimame juu kwa miguu yetu.